Imevunja mkono mpaka hata nikabakwa.
Ulibakwa?
Nikabakwa, lakini sasa sijui ni akina nani walinibaka. Sasa mi baada ya kubakwa nikaachwa nimelala pale. Kuna rafiki yangu hata nilipokuwa hospitalini wakati nilipopata fahamu ndio nikampata hapo karibu kando yangu, ndio alinipeleka hospitali. Mimi mwenyewe hata sijui venye nilifika pale hospitali. Sasa ndio sijui kabisa, hata siwezi kueleza jamani, mwenyewe sielewi.
His wife in my nalipa pale rent. Yaani hata lunch nakosaga kukula lunch bora ni satisfy. Mimi nimekuambia usinikaribie. I'll kick you. Sawa? I'll kick you na usijaribu kunikaribia. Ama nikuchoree laini.
Sasa hapa mbele mpenzi wako anataka kukabidhi funguo. Ameshika funguo tayari, anataka akupe kwa mkono yako. Naelewa?
Si ndio mkono wako
Ndio hiyo mkono yako najua. Anataka akupe funguo ya gari kwa mkono yako. Lakini alikuwa anaomba umfanyie kitu, na kwa kitu anataka umfanyie, anataka umtaje jina lake. So hello guys, what's up my good people, it's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, after tumemaliza issue ya nani ya Christine kuleta boxers hapa, nani nimepigiwa simu na Babs. Tulikuwa tumeshatoka kila mtu anaenda. Nikapigiwa simu na Babs akaniambia kuna simu amepigiwa na mtu amempigia simu ni Diana. Na nikasema ni vyema turudi tusikize kuna nini. Amesema ni issue, sijui ni issue gani, amesema ni issue mzito sana ambayo anataka aelezee nani Babs. Nikaona ni vizuri pia, na niko sure kujua kama niko na Babs. Nikaona ni vyema pia tukuje na yeye, nikuje na Babs ili tusikize anasema nini. Lakini kwanza kabisa nitataka nianze na Babs anielezee maybe kuna kitu alipigiwa simu akaambiwa na Diana, kunaendelea aje Babs? Kuna mimi niambiwa umepigiwa simu na Diana.
Yeah bro, nimepigiwa simu venye tu tumemaliza interview pale na Christine na Laika. Sasa kumbe kuna simu yangu ilikuwa inapigwa but it was in silent mode.
Oh, ilikuwa inapigwa wakati tulikuwa pale.
Ilikuwa in silent mode lakini nilikuwa tu nikiiona na iassume. Naiona tu na iassume. Unajua kuna venye singeshika simu na tulikuwa tunaongea vitu zingine huko. So venye tumetokana hivyo sikuchukulia that serious. After tumepanda panda hivyo and ndivyo tena nimeona wacha nipige hiyo simu nisikie venye nani alikuwa anasema Diana. Ndio nikampigia. Sasa kumpigia ndipo akaniambia kuna kitu agent anataka niambie. Nikamuuliza ako wapi, ndipo akaniambia hayuko mbali, ako tu karibu tu hapo. Ndipo nikamwambia kama tunaweza rudi hivi ndio tuonane, ndipo nikamrequest akuje hivi. Sasa unaona ndio maana nimekuambia turudi hivi tu, sitaki nisikize hii kitu nikiwa lonely. Turudi hivyo na wewe ndio nimwambie akuje ndipo atatuelezee vile anataka. So mimi venye nimemuona tu hivi kwanza hata nimestuka kwa sababu venye alikuja si unaona venye amekuwa. Sasa ndio maana sikuwa nataka nielezee mimi nikiwa lonely, kwa nataka tueleze na wewe. So unaomba kama anaweza akatuambia ile kitu venye imehappen, kwa sababu alikuwa anataka niambie tu kwa simu, mimi nikamwambia hapana, usiniambie kwa simu kwa sababu sitaelewa. Pia yeye ni mzuri tu venye amefika hapa ajieleze tu, atuambie vile kulienda.
Diana uko aje?
Niko poa kabisa. Nashukuru.
Kuna nini imehappen? Naona mkono umefunga na bandage.
Sijui hata nianzie wapi nimalizie wapi. Nilikuwa nimepigia Babs simu, kuna issue nilikuwa nataka nimuelezee. Lakini sasa juu naona amekuja naye hapa, itabidi tuniwaeleze nyinyi wote.
Oh, ulikuwa umepigia, ulikuwa unataka kuelezea Babs peke yake?
Ndio nilikuwa nataka kuelezea Babs peke yake. Lakini sasa juu mko naye hapa, itabidi tu niwaeleze nyinyi wote wawili. Sasa mimi pale nilikuwa pale chumbani nikifanya tu mambo. Nikasikia gate ikibishabishwa, sijui ni akina nani. Sasa mimi kwenda kufungua, nikaona watu wamebeba na mapanga na marungu. Wakaniambia nitoe kila kitu yenye niko nayo. Nikamwambia mimi mwenyewe hata sina hela, sina chochote mbele wala nyuma, manake hata mtoto mwenyewe nilipopiga simu aende shuleni, nikaambiwa amechukuliwa sijui ni nani. Sasa wakaniambia nitoe kila kitu kwa nyumba. Nikamwambia mimi sina chochote, hata sina chochote kabisa, hata wakitaka waniache tu mimi mwenyewe waende waibe kila kitu nataka, lakini waniachie maisha yangu. Sasa wakakataa, wakakataa, wakanipiga, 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 majeraha nilipata, hata unaona mkono wangu venye hata imevunja mkono, imevunja mkono mpaka hata nikabakwa.
Ulibakwa?
Nikabakwa, lakini sasa sijui ni akina nani walinibaka. Sasa mi baada ya kubakwa nikaachwa nimelala pale. Kuna rafiki yangu hata nilipokuwa hospitalini wakati nilipopata fahamu ndio nikampata hapo karibu kando yangu, Ndio alinipeleka hospitali. Mimi mwenyewe hata sijui venye nilifika pale hospitali. Sasa ndio sijui kabisa, hata siwezi kueleza jamani, mwenyewe sielewi. Sielewi maanake naumwa. Una imagine kubakwa wewe? Kubakwa. Kubakwa.
Hawa watu wajui?
Walikuwa ni watu wangapi?
Walikuwa watu watatu.
Watatu,
Watatu.
Na ni wanaume ndio.
wanaume.
Sijui ni akina nani.
Hakuna mmoja, hakuna hata mmoja mwenye unaweza kutambua.
Walikuwa wamevaa zile mask mpaka zikafunika uso, zimewafunika uso. Sasa hata huwezi jua ni akina nani.
So umesema venye ulikuwa unaenda kufungua kwa gate, walikupata hapo kwa gate, mkaanzia hapo.
Sasa tukaenda kuwafungulia, wakanianzia hapo hapo. Wakanipiga, wakanipiga. Mimi mwenyewe nikajaribu kupiga nduru, hakuna yule jirani alitokelezea. Wakanibaka jamani.
Kuna mahali walikukata ama nilivunja tu?
Ilikuwa saa ngapi?
Jamani mkono, saa 9 ya usiku.
Saa 9 usiku.
Saa 9 ya usiku baba.
Na wewe ulikuwa umeamuka ama ni hizo mageti ulisikia zinagonga gonga ndio ukaamuka kwenda kufungua?
Nilisikia wakibishabisha, nikajiuliza ni akina nani wanaweza kuwa wanakuja sasa kwangu usiku saa hii. Kwenda kufungua mlango pale jamani, niliona siku mrefu. Niliona siku mrefu. Nilipigwa jamani, hata una mkono hii jamani, hata iwezi jamani, hata kujikunja, iwezi.
Pole.
Iwezi kujikunja. Iwezi kujikunja jamani.
Umesema hosi ulijipata aje?
Rafiki yangu alipata nimelala pale chini jamani, ndiye alikuja kuniokoa.
Eh.
Akanipeleka hospitalini.
Hiyo masaa ama asubuhi yake kidogo.
Rafiki.
Kukielekea kukikucha hivi, kukikucha kucha hivi. Unajua hata alikuwa ameshindwa, ni kama sijui aliwazaje tu akajiambia labda huko kwa jirani ndio kulikuwa kuna shida. Alipokuja akanipata, ndio akaamua anipeleke hospitalini.
Na after pole lakini. Na sasa hawa watu after wakufanyia hivi hakuna kitu waliacha hapo kwako?
Nashukuru.
Ile kitu tunaweza nini kama evidence. Kuna kitu wanaweza kuwa waliacha hapo? Kama hizo rungu, panga, hiyo vitu zenye walikuwa nazo.
Walibeba kila kitu. Walienda nazo. Maanake walienda nazo sababu kama zingepatikana pale, unajua zile fingerprints zingetafutwa na wajulikani. Sasa walienda nazo.
Sasa nimekuuliza kama kuna kitu yenye walikuwa wameshika yenye ilibaki hapo.
Hamna.
So tuko na idea venye tunaweza tukapata hizo ma fingerprint zao na kuwatambua.
Walibeba kila kitu wenye walikuwa nazo.
Na after hiyo kitu ilifanyika hivyo, kuna mtu mwingine kando na rafiki yako ulijulisha?
Kando rafiki yangu labda Babs tu ndio nikajaribu kumpigia simu sijui, lakini hakuwa anashika, sijui alikuwa wapi.
Ya, tulikuwa kwa interview fulani hapo venye nimeeleza, hata tulikuwa tujaenda mbali.
Tulikuwa hapa kwa nini?
Hata ni bahati tu nimekupigia saizi ndio umetuambia maneno. We were going kwa sababu tulikuwa na interview na yule rafiki yako sijui na sister yako na mwingine hapa ambao ni kazini yangu. Tulikuwa na interview hapo. Yalikuwa ni makubwa, yani sitaki niyaseme kwa sababu yamenikera sana. Sister yako aisee, mimi hata sijui ni nini. So wewe, how do you see? Is it like a planned game ama ni nini? Wewe unaonaje? Ama kuna venye ulikuwa na deni ya mtu, ni mtu mlikuwa na chuki na yeye, ama hiyo kitu inaweza ikakuhappen? Kwa sababu I don't believe venye mtu anaweza katoka hiyo saa 9, hiyo umesema ni saa 9 usiku, anakuja kwako, alafu anakufanyia all this terrible thing.
Saa 9. Kuna mtu mlikosana na yeye?
Sidhani, lakini naona ni kama hii ilikuwa ni plan.
Kuna mtu anakudai?
Hii ni kama ilikuwa na plan. Ah, hapana, hatudaenda mtu.
Ulikuwa umekosana na mzee wako?
Ni mzee alisema waliachana.
Mzee tuliachana kitambo wakati tulipompata.
Mzee na oh, yeah, na ndio niulize hivyo after mlikosana, were you having any beef of argument na yeye kwa masimu, mnatukanana, mnaandikianaga tu message?
Kitu kama hiyo labda.
Yeah, mlikuwaga nayo?
Sasa wakati tulikuwa nayo wakati nilipata na dadangu.
Oh, kutoka hiyo siku huwa huongei na
Yeah,
Okay.
yeye
ndio.
Ah, ni sawa. Then venye mlikuwa kuwa na hiyo trend venye mnaendelea hivi nayo, for how long umeshinda mkijibishanaga mbaya mbaya, ama mlijibishanaga hiyo mbaya hiyo through the simu once na ikaisha hivyo, ama kuna venye ni kitu imeshinda ikijirudia? Unajua kama ni kitu yenye inashindaga ikijirudia, ni mtu mwenye anakumbukaga yale machungu, unaona? So ndio anaona labda kuna venye anaweza kuja kulipisha, lakini kama kuna venye hamuongeleshani, we may look for another alternative venye tujue hawa watu wenye walikuja hapa ni watu wa gani.
Haya tu ni kujibizana hata I think ni si mara mingi ijaenda mwezi, ni siku kama 2-3 tu hivi.
Yeah. Alafu ikatulia, mkakata mahusiano hivyo.
Nikatulia. Ndio.
Ehe. Na kuna kitu umesema kuhusu mtoto. Mtoto kwa sababu unakaa na mtoto wako, si ndio? Na mtoto naye ako safe ama ako wapi?
Mtoto hivi sasa hata sijui ako wapi, manake mimi mwalimu alinipigia simu akaniambia kuwa mtoto amechukuliwa na anko yake. Mi sasa wakati alinipigia simu nikajua ni sawa atakuja tu nyumbani. Kutoka wakati huo hata sijaona mtoto mpaka na sasa.
mpaka saa hii.
Ngoja. So wakati ulivamiwa nyumbani, Mtoto hakuwa.
Nilikuwa naomba tusonge pale tuweke kwa jua.
Mtoto hakuwa. Mtoto hakuwa.
Nitakubebea kiti.
Mtoto hakuwa.
Mtoto hakuwa.
Oh, so ulikuwa tu just alone in the house.
Acha nikubebea kiti.
Eh?
Eh.
Yeah.
Sasa hizi ni gani tena?
Tukalia hapo hivi.
Mtoto hakuwa kwa sababu si unajua hiyo kisanga ili happen saa 9 na saa mchana mchana ndio nikapeleka mtoto shule.
Ilifanyika usiku. Eh.
Mi nikiwa pale kazini nikapigiwa simu na mwalimu kuwa mtoto amechukuliwa na anko yake.
Haya. Eh, we, hii kitu bro imepangwa kwa sababu oh, haya haya.
Hii ni plan game.
Sasa hebu nikuulize Diana, ulipigiwa simu saa 9 mtoto amechukuliwa, si ndio? E, na ulikuwa kazini. Wewe during your week, hizo ma weekday venye wangu unachukua mtoto, kuna mtu ulikuwa umetuma aenda kuchukulia mtoto ama wanga mtoto analetwa nyumbani ama analetwa pale kazini kwenye unafanyaga kazi, ama mtoto anatokaga aje shule anafika mahali huko? Eh.
Mtoto analetangwa pale kazini, tunakuja naye nyumbani.
Oh, wanaletwanga kazini mahali unafanya kazi.
Oh, analetwa na school bus pale.
Pale tunakuja naye nyumbani.
Oh, okay.
Anko yake alikuja akaambia mwalimu,
Aliambia mwalimu anakuletea mtoto.
akaambia mwalimu leo mtoto atabebwa na gari, yeye mwenyewe amemkujia aende akamtreat. Sasa mwalimu si unajua alikubali juu ni anko ya mtoto, akampatia mtoto. Sasa mimi saa zinaenda zinaenda,
Mwalimu anajua anko ya mtoi.
mwalimu anajua anko ya mtoto.
Ah, anamjua. Ehe. Now hapa bina now what it is ni wewe anaitwa nani? Diana, after unajua mzazi ni mzazi. Wewe after umeambiwa kwamba mtoto amechukuliwa na anko, after upigie anko simu upate ni mteja, ulichukua reaction gani?
Kupigia labda hata mama yako nani?
Sasa sikuchukua hatua ya kupigia mama, nilikwenda pale police station.
Mama yako.
Police station wakaniambia sijui ningoje sijui baada ya 24 hours watanisaidia. Mimi hata sijui nitafanya nini.
Unasikia mtoto alichukuliwa jana na hii kisanga imehappen hiyo jana usiku, so unaona, so bado hajapata hizo matime za kwenda pale, so umeenda umelala ukifikiria mtoto wako kwenye ako na virutu utampata, maneno yengine yamekupata nyumbani tena, masaibu hayo hayo.
Sasa hata hiyo masaa 9 nilikuwa nafikiri labda mtoto ndiye analetwa. Hiyo masaa 9 nikifikiri labda ni mtoto analetwa na anko yake. Mimi kwenda kufungua pale, jamani, ni jambazi wako pale.
Na uko na OB number?
Nikachukua.
OB number uko nayo?
Niko nayo.
Ama ni baba yake alichukua mtoto.
Hata ndio ijulikani sasa kama labda
Ulipigia maybe umepigia baba yake ukamuongelesha ukamuuliza kama ndiye ako na mtoto.
babake wakati nilimpigia jamani, aliniambia yeye mwenyewe ana mtoto mwenyewe, wakati tulikosana aliniachia mtoto. Sasa yeye mwenyewe hata alishtuka akiniuliza mtoto ako wapi.
Ulimpigia lakini
Ndio.
si alikana hajachukua mtoto.
Sasa hata sijui ama yeye ndiye amepanga yeye na ndugu yake, hapo ndio sielewi.
Hey bro. Hey, sasa ni mazetu.
Ehe. No, this one it might be simple to me. Venye najua venye kesi inafaa ifanywe. Okay, uko na makaratasi ya hospitali? Uko nazo?
Ndio niko nazo, niko nazo.
Eh. Bili zote zenye zimeandikwa hapo zimelipwa?
Huyo rafiki yangu alinishughulikia jamani.
Eh, alikushughulikia. So kwa hiyo nyumba yako saa hii tukiingia, hakuna touchable thing yenye tunaweza pata yenye hao watu walikuza wakaacha.
Zile walibeba tu vitu za maana, hizo zingine hata sasa viti walibeba tu hizo ma electronics wakaenda nazo.
Haya. Hapa you have second case, eh? Umeenda kwa polisi umeripoti kuhusu mtoi. Na hapa umeenda umeripoti kwamba ulivamiwa usiku.
Usiku.
Eh.
Sasa ndio nilikuwa nitoke hospitalini pale, ndio niende hospital, ndio niende huko nini police station.
Eh. Oh, ndio maana umenipigia kwanza ndio ujue kwanza.
Ndio nikakupigia kwanza ndio tutafute suluhisho ndio tujue kutakuwaje.
Ndio ujue venye nitakudirect.
Yeah.
So kwa polisi bado hujaripoti.
Si ya kuvamiwa bado sijaenda.
Eh.
Sasa ndio nilikuwa nipeleke hospitali, ndio sasa nikitoka hospitali niende pale police station nikaripoti hii kisanga.
Sasa alikuwa sasa hapa hata yeye nakumbuka akiniambia hiyo ile nini ulikuwa unatoka nini saa ngapi? Si nasikia sijui ni 6 ulienda kwa police station ama ni saa ngapi ulienda hiyo kuripoti mtoto?
Yeah, wakati wenye mtoto akuja hiyo saa ndio nikaenda pale police station.
Saa 1 hapo hivi around saa nini hapo hivi ndipo akaripoti. Na hiyo management ya shule ulipigia simu?
Nilipigia mwalimu, mwalimu akaniambia sasa yeye hawezi fuatilia manake ni anko ya mtoto.
Eh, ni yako
Since ni anko ya mtoto, yeye hawezi kumzuia kuchukua mtoto. Unaona? Akaniambia ni sawa tu. Sasa mimi mwenyewe sijui, walimu wenyewe wanasema hiyo haiko kwa mikono yao, manake mtoto alichukuliwa na anko yake.
Ah, Exactly.
Mama yako ulimpigia simu Lika? Nani Diana I mean.
Mamangu.
Unaongeleshana.
Mamangu sijui nilimpigia tu mara moja
Wakati hiyo kitu imefanyika hivyo ulimpigia?
Hiyo kitu imefanyika.
ndio nikampigia.
Alichukua simu?
Hakuchukua, maana ashikangi simu zangu kutoka wakati ule. Ashikangi simu zangu.
Na dada yako Lika ulimwelezea?
Hata yashiki simu zangu. Mi Babs tu peke yake ndio tuko close na yeye, ndio nikaona nimueleze hiyo kisanga.
Ushawahi jua kama mama yako anakuanga mchawi?
Sijawahi jua, lakini kuna venye ninashuku. Kuna venye mimi huwa nashuku.
Sasa hii kitu tutasaidia aje Babs?
Unashikwa lakini tu ni mzazi, unaogopa kumwambia.
Na huwezi kumwambia juu manake unaambiwa hata atakulaani na maana huwezi taka laana.
Hawezi kumwambia juu ni mzazi. Yeye venye ulikuwa tunasema yeye ndo hao ndo wako na hizo vitu, ni ukweli ndo wako na.
Mi nilikuwa najua kutoka kitambo. Unaona wale wenye walikuwa wawili wa kisaid, mi nilikuwa najua kitambo kabisa wao ndio wako nazo.
I wish your time hata pia ungekuwa ukashuhudia mama yako ni mchawi, alienda kwa uganga kuroga ni title deed ya nani ya Babs.
Mi jamani nastuka ukiniambia ni mchawi.
Sasa hii kitu tutasaidia aje Babs nani?
Sasa bro, mimi what I see, si amesema bado hajaripoti hii kesi. It's good aende andikishe hii kesi kwanza, aseme zile vitu zote zime nini kwa hiyo nyumba and don't touch anything inside there. Usiguze, wacha kwanza aende andikishe hii kesi, aende aripoti, unaona? Then akiripoti, serikali yenyewe watachukua jukumu yao, watajua venye watafanya. Then on the process venye serikali inafanya maneno yao, mimi kuna venye, si kuna yule nani wako, kuna venye tunaweza mfanya huyu daktari wako, si kuna mambo anaweza fanyia huyu msichana kitu ya tuone kama venye hiyo daktari hiyo au hiyo serikali wakati wanafanya maneno yao, wacha daktari tuone kama anaweza akasaidia huyu pia,
Anaweza. Na sasa hapo hivyo mimi nilikuwa naona kabla tujaenda mbali na tujachukua step ingine, tutafute kati ya mamake na sister yako Lika, mtu mmoja, ili tuweze kumjulisha, tujue kama tumjulishe tu, tumuelezee kama tumuulize kama anajua hii kitu ili happen.
kwa sababu all one hii by the way na mama ulimpigia simu kweli?
Amesema mama yake akimpigia simu apokei simu zake.
Ah, ah, wewe nataka ni imagine wewe sasa ndio upigie mama simu anaweza shika.
Mimi sasa sijui kama anaweza shika simu yangu.
Na sasa kwa sababu mama si unajua kuna wenye unajua ile kitu ili transpire pale. So mimi hata sitaki nikamuone hapa, siupigie Lika kwa sababu tulikuwa nao hapa, ya inamaanisha hata hajafika home kwa sababu unajua hata kama ni stage yako sasa anangojea mali.
Bado hajafika mbali, si ndio? Ndio tumetoka tu hapa saa hii. Tumekuwa na wao hapa, tumekuwa hapa na Lika.
Yeah, kabla hata aende mbali, hebu kwanza mpigie ndio hata arudi hapa kuja witness kitu sister yake amefanyiwa.
Yeah, wakitoa hizo maboxers. Yeah, yeye mwenyewe akuja witness. Ndio nilikuwa naona hivyo itakuwa mzuri.
Hiyo
Uko sawa na hiyo Dana?
Kabisa niko sawa.
Tutafute Lika, si ndio?
Ndio.
ndio kwa sababu kama
Na umesema tilika hizo suari zilipoka zilipatikana.
Si wameletwa wakiwa na
Na si alikana
mama wacha
Christine jana.
wakati
kwanza tumalize story yako tafadhali yako hatutaki hiyo.
Acha tumalize hiyo, utajua tu everything.
Tumesha, hebu chukua simu bro, mpigie nani
Lika.
Acha nitafute simu namba yake.
kabla aende mbali. Unajua
Hiyo ndio kitu ilikuwa Diana, pole jamani.
Jamani nashukuru.
tukiongea ongea mingi hapa
Pole sana, pole sana.
Asante.
Unasema watu walikunajisi.
Wewe walininajisi. Nakwambia walininajisi. Na si mtu mmoja, mmoja akitoka mwingine, mwingine akitoka mwingine jamani. Lakini bahati mzuri nilipoenda pale hospitalini nikapimwa, sikupatikana ugonjwa yote hata mimba.
hiyo kuna vitu zinaonekana saa hii, then that thing utakaa, then after 24 hours you go for check up again, uende tena upimwe.
Sawa. Haya.
Unajua kuna vitu unaweza fanya saa hizi na zikose kuwa na nini. 24 hours kwanza aende aangaliwe tena, then akaekae hivyo tena aende aangaliwe as by the day venye serikali inafanya maneno yao tujue.
24 hours.
Hebu mpigie nani kabla aende mbali.
We, guys, acha tupigie Lika. Tunataka tumjulishe hii story ya sister yake. Sasa yeye amefika kwa nyumba.
Msichana kuna upishi, kuna upishi sana.
Hello.
Hello.
Lika, sasa
Poa sana.
umefika mbali?
Hata ndo nilikuwa nakaribia kwa nyumba.
Sasa nakuomba, nilikuwa naomba urudi kidogo place urudi place tulikuwa hapa, kuna emergency kidogo hivi tunataka tukujulishe.
Mm. Ati nirudi? Emergency, ni nini imetokea?
Kuja tu ukifika utajua ni nini.
Kuja tu tafadhali.
Tuko tu hapa mahali tulikuwa hapa last year.
Saizi ni nini? Sawa basi.
Ah, sawa. Harakisha kidogo. Chukua tu bike hapo.
Amekata.
Amekata kule. Anakuanga na mahasira.